Akaja akaweka mkwala ile mbaya.
Ila aliyefanya hajajulikana bado. Au inajulikana kwamba itakuwa labda mfano una guess tu.
Hajajulikana alofanya.
Anajulikana bado.
Hajajulikana. Kaja bado sema mjomba wake kajua mtu mmoja anaitwa Simba. Mimave ndio mwangukia nani?
Simba.
Simba. Yule mjomba wake kaja na mtoto mmoja wa Kizulu.
Wakizulu.
Wakaingia mle ndani kama kesho kutwa yake. Wakamkuta Simba. Akamwambia Simba, nimekufuata wewe hapa. Umeniulia mjomba wangu, na mimi nawe kuua. Akampiga risasi kama 5 hivi na Simba. Simba uanguka, ule mtoto akachukua kisu na akampasua utumbo vile vile. Ndio maana lazima afe tu.
Ah, lazima. Lazima.
Wala akaongea ongea pale, kamekuwa lao sio huyu. Katueleza sasa hivi.
Du, kweli.
South Africa kuna mambo mengi. Kuna vitu vya kutisha. Yaani ni nchi nzuri. Sisi unaona mpaka mastaa wanauliwa bwana.
Oh yeah, sure.
Wewe Bongo unaweza kumuua mtu kama Lucky Dube.
Okay, na AKA.
Unaweza kumuua mtu kama yule.
Ah, hapana.
AKA wewe AKA unaweza kumpiga risasi.
Ile issue ya AKA wewe ulikuwa South Africa?
Niko kule.
Ah.
Na mtu anakuja anaonekana kabisa hivi.
Kwenye CCTV zile. Yeah, camera.
Na yule kwanza anapokaa anakaa na group.
Yeah, na watu wengi. Lakini ilionekana kama aliuzwa, sio? Yaani kama
Yule alileta balaa. Balaa aloleta yule. Yule alikuwa na mkewe mtu mweusi mzuri. Unajua yule kaladi, lakini kaladi aliozaliwa South Africa, aliozaliwa Durban.
AKA unamzungumzia? Aha.
Yule alimtupa mkewe gorofani.
Okay.
Afu baba yake akiwa na nini? Aona taxi.
Babake ana?
Maona taxi.
Ah, ni owner, oh yeah, mmiliki wa taxis. Yeah.
Sasa watu wale wanakuwa wabaya sana. Yule mzee kwenda nayo jina ni yule mahakamani, AKA akashinda.
Baba wa mwanamke ni owners wa taxi.
Ona, AKA akashinda.
Okay, sawa.
Yule mzee akamwambia mimi nitatambana na wewe. Sasa watu wa South Africa wakiwa na ona taxi natural, wana watu fulani wanaitwa Inkaba.
Inkaba.
Au Inkaba unajua watu wa design gani? Yaani kila katika mateksi, kila teksi ikienda ruti moja lazima itoe shilingi 20 pale.
Wanakuwa wamesimama wapi, barabarani au wanakuwa kwenye kuna vizuizi labda?
Wapo mle ndani katika zile teksi, au ni wauaji tu, waendeleshi zile teksi wala nini.
Okay.
Na teksi yako kama hawaitaki haitumiki pale. Ushaelewa?
Okay.
Kama uamini mpe kile unampa mtu anauawa.
Kama hautoi hela.
Yaani teksi yako kama kuja nayo nikukabidhi wewe, sio eti mimi tu na dereva wangu sijui hawataki.
Eh. Ah ah.
Hao Mainkaba wana magari yao, mtu anachoma nyama anacheza kamari. Sasa wewe niambie, zile teksi ziko ngapi zile? Kila inapotembea inalipa shilingi 20,
Du.
kila inapokwenda ruti inatoa shilingi 20.
So babake na huyo dada ndo alikuwa owners.
Ona pale sasa. Sasa wale Inkaba wale anao
Kwa hiyo na wenyewe nao wale ni kuna mafia, tuseme kama gang fulani hivi, mafias, yeah.
ule, naam,
Kwa hiyo wakiamua lao wanafanya tu.
wanafanya lao.
So it seems, I mean, inaonekana kwamba inawezekana ikawa chanzo kilikuwa hicho na wale ndio wakawa wamefanya vile.
Sikaonekana mtu anamfuata kabisa laini,
Of course kwenye tuliona kwenye mitandao ya tuliona.
msimuone tukamfuata kabisa. Sasa wewe AKA mchezo wewe, tajiri kama yule
Ah, kweli.
tajiri afu gangster yule.
Kwa maana ile nchi yani hawanaga tuseme si nini yani.
Sasa kwanza Hawana mtemi wale.
Hawana excuse wao. Ukizingua unazinguliwa.
Wanaona tu. Sasa kelele mdogo mtu kama Lucky Dube yule.
Oh yeah. Okay.
Umpige risasi mtu kama Lucky Dube masiala wewe. Yaani nchi ile bwana kufa ni dakika tu na kufa.
Lakini bado naona wabongo wanaenda kuishi kwa sasa hivi.
Pazuri, kwani pabaya? Bongo la kanti.
Au kutakuwa kuna sehemu labda kuna miji. Hamna hiyo kwamba ukiingia kwa mfano kama Tanzania labda ukisema ukiishi Dodoma kuna mazingira haya, ukiishi Dar es Salaam kuna hivyo, ukiishi Mwanza kule vipi, yani katika masuala kama hayo ya usalama lakini.
Kule bwana kote kule kumewaka, alafu kule unatakiwa wewe mwenyewe uishi na respect yako.
Wewe yani wewe mtu wewe unajishusha yani.
Wewe mwenyewe uwe na
Lakini kuna au wale wanakuwa watu wanachukua tu zile nini, kwa mfano sorry. Kuna tunaona kwenye mitandao kuna clip za machali umri fulani hivi wa Bongo wako South Africa. Wanajisnap sometimes nini kwamba oh, sijui namba ngapi, wanataja namba zao hizi nini, wanaongea ongea nini, hey, oh, 42 sijui kitu gani, sijui 45 sijui hivi na hivi na hivi, machali fulani hivi wako South Africa, sometimes wako Joburg au si Pretoria sijui au wapi wapi. Unajiuliza, kwa hiyo hawa tunachokiona wanachokifanya ndio maisha yao halisi ya mtaani au wana act tu, wanatuaktia sisi huko Bongo ambao tuko huko kwamba vile hawawezi kufanya yani kulingana na watu
Wana act tu kuhusu nyinyi, hawezi kufanya. Unaweza kukuta wanauza bange, sema wana hela tu. Maana ujue South Africa shilingi 1000 nyingi sana.
ya kule.
Shilingi 1000 ujue mdundo shilingi 1000 hapa Tanzania. Ujue shilingi 1000 ya South Africa sasa na dola 100 ujue. Sometimes inashuka dola au sometimes ikipanda 300 tu au 200.
Kweli.
Unaona? Sasa mtu ana shilingi 3000 yake aenda kujipiga shopping.
Okay. Yeah.
Kama unaona kumuona 50 Cent vile anavyovaa vile.
Anawaka nini? Fresh kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mtu anaweza kaweka, bwana mimi maisha yangu hivi, uniambie kitu 145 na bunduki hii hapa. Mimi naona kumwaga mtu ananiambia nini?
Yeah. Bunduki hawaonyeshaji by the way, lakini kauli zao zile, kuna maneno fulani wanaongea unaweza kusema basi labda wanavyoongea ile maisha ya uhalisia ndo wanaishi hivi kule.
Sasa kuna majambazi wa kweli. Wanaweza wakaweka hela kama hivi, unaona tumechukua hela hizi, wanagawana, bunduki ziko tano hapo, alafu wanairusha.
Oh, yeah. Wanajirekodi kabisa yani. Na ni kweli kabisa ndo kazi yao hiyo.
Na kweli ndo kazi yao, na wanakufa alive hivi.
Na sura zinaonekana kabisa. Du.
Na mimi chenjaji.
Eh bwana. Alafu sasa serikali inakuwa yani maisha kama hivyo, kwa mfano unaona mtu anajirusha kama hivyo kwenye
Serikali haina mpango wote, unajua atakutia mkononi tu hapo.
kwamba ikitokea tu kumkamata ndio ile mbwa amshike kwenye tukio sasa. Tukikukamata wewe tamba, tukikukamata sisi wa kwetu.
Wewe ambaye tutaukamata tu. Sasa leo na unavyoirusha ile ajue uko mji gani.
Mji gani?
Umeona bwana. Kwa hiyo siku vidole tu hivi. Kesi ndogo tu.
Vidole.
Vidole tu ba.
Fingerprints zile. Ah.
Huyo ndio wewe.
Ndio maana wakiwa wanafanya matukio wanakuwa wamevaa gloves sometimes, vitambaa labda wanashikia bunduki zile nini.
Ndio maana wenyewe unakuta wanavaa gloves. Umeona,
Okay.
unakuta mtu mmoja anavaa mavingei akifanya hivi tu. Mavingei na macho. Umeona, maana hata akikupiga hivi akishatoka huwezi kumjua kama ndio yeye.
Umjui nani
Umeona? Hata mahakamani useme bwana alivaa mavingei, sasa mbona hana mavingei?
hapo sasa? Na kuna mwingine alivaa naye ambaye wanavaa wengi labda.
Yaani kule kuna ugeni.
Ugeng. Okay.
Ugeni, unajua ugeni?
Yeah. Gang gang.
Alafu sio kundi moja sasa. Makundi mengi, alafu miaka na miaka.
Mengi wanakufa, wengine wanakuja wanaingia wanaendeleza.
Sasa mtu alikufa baba yako, wewe inakuwaje? Kiingia pale unakuwa wamekushima na unakuwa namba yako yenyewe sio mchezo.
Da, kweli kweli unakuwa namba. Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa?
Ila maisha unaishi mazuri tu
Vibaya sana. Huwezi kufananisha.
kwenye njia hizo hizo
Huwezi kufananisha na maisha yetu Tanzania. Kwa sababu mtu Tanzania, mimi hapa nilipo tokea nije nimeendesha gari mara moja,
na sio ya kwako unakufa.
sio ya kwangu tena.
Lakini ulipokuwa South Africa ulikuwa
Tena mtu alikuwa pajui kutandika, Lakini hapo kwa South Africa huwezi kuniweka mimi miezi 4 nikose gari.
Sawa sawa.
Huo uongo.
Okay.
Unaelewa ndugu yangu?
Yeah. Kwamba zipo tu.
Zipo tu na unaenda
Yaani hata kama sio kwako, lakini washikaji wanazo yani. Unakuta mimi mshikaji wako, yule mshikaji wako, yule mshikaji wewe una lakini.
na wale ndio wanakuja ghadhabu unaponunua
Sawa sawa. Ya kupata na ukutafuta naye ya kwako upate ya kwako.
yule yule mwingine anazo tatu anakuwekea bondi wewe moja. Yule yule baadaye mmemalizana.
No, yeah. Unamiliki ya kwako inakuwa.
Na ukienda kununua keshi pale pale unapewa advantage.
Yeah.
So
Advantage ya yani
sinunua keshi pale pale unapunguziwa hela unapewa.
discount ile. Okay, sawa sawa, yeah.
Sio ulizo hela umepata wapi sijui nini nini, utajua mwenyewe kuipata hela yako.
Utajua mwenyewe. Ulichinja mtu au umefanya kazi nini?
Mpango wako huo.
Du.
Unamchukua polisi, cha polisi shahidi,
Sawa sawa.
nampa 500 yake, basi lako hilo hiyo ondoka nalo gari lako.
So, kuna mchizi ulikuwa unamzungumzia hapa. Yule aliyekonda akafariki. Unasema alikuwa anaitwa nani?
Matola
Matola. Baada ya matukio kama yale ya Matola, si nani nani, kuna kitu gani ambacho labda kilijiri? Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
hiyo ilikuwa ni 94.
94. Way back. 94. Bwana. Hakuna tukio ambalo lilikuwa labda katika wewe harakati zako, tukio kubwa ambalo yani ulifikiria baada ya pale, baada ya Matola nini hiyo 94 kuja huko mbele mbele huko mpaka unasema hili tukio hili lilikuwa noma sana.
Mimi sasa nishafanya matukio mengi,
Ah, ushafanya matukio mengi.
nishafanya matukio mengi sana, sio madogo, na mengi yashanikuta mimi, nishakuta ndani kama huu, umeona, tumewaibia watu na kuna mtu akanatufukuzia sisi hatujui wakujua, unaelewa?
Oh yeah. Yaani mshamwibia mtu au mshawaibia watu mkatoka lile eneo. Kumbe nyuma kuna mtu anafuatilia
Tufuatilizie mpaka tunaingia gorofani,
mjengoni wanakaa hapa.
akajua kumbe hapa. Wao wakaja sasa,
Maanake baada ya pale
akaondoka. Akaambia bwana, mbona wale watu mpaka wanapokana pajua. Wale wakaja kuja
Baada ya siku moja mbele, mbili mbele.
siku mbili tu walikuja, wakatukuta tuko wote mle na wengine tumewaponza wasiokuwepo.
Okay.
Wakauliza, bwana, kuna gari gofu fulani hivi Polo Playa nyekundu, wanakaa namba ngapi wale?